Jina la Yesu. Amen. Unaweza kuketi. Naomba unisetie mic vizuri kabisa, watumishi wa Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ujumbe wetu wa leo unasema, una mtazamo gani kuhusu Mungu? Ujumbe unasema, una mtazamo gani kuhusu Mungu? Hilo ni swali, si ni sentensi, utajua. Lakini ndio unasema hivyo. Wewe jiulize, mimi nina mtazamo gani kuhusu Mungu? Au useme hivi, unamtazamaje Mungu? Unamwonaje Mungu kwenye maisha yako? Unamchukuliaje Mungu? Unambebaje Mungu? Mungu ana thamani gani kwako? Thamani ya Mungu, ukiwa na vitu viwili, kingine kipo huku, kingine kipo huku, unambebaje Mungu? Una mtazamo gani? Una mtazamo gani kuhusu Mungu? Haleluya. Unamjua? Unakaa naye vipi Mungu? Unaishije naye Mungu? Unatembeaje naye Mungu kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe sasa kidogo tu jinsi alivyo. Musa, mtumishi wa Mungu Musa wa kwenye Biblia, yule kiongozi wa wana wa Israeli, alipoitwa na Mungu, Mungu alimwita Musa aende akatumike. Musa alisikia wito ndani, alimsikia Mungu anazungumza naye ya kwamba Musa, nakupa kazi, uende ukawatoe wana wa Israeli. Kuna kanisa kubwa kule, nenda ukalichukue, ukaliongoze, ulipeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara zote unaposikia sauti ya Mungu ukahisi hii ni sauti ya Mungu, lazima ujiulize, hii sauti naisikia ni ya Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujihoji ya kwamba ni Mungu gani huyu niliye naye au ni Mungu mwingine, kwa sababu miungu iko mingi. Leo watu wengi wamepoteza direction ya maisha yao kwa sababu waliyemsikia akiwaambia hakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameingia kwenye ndoa ambazo si sahihi, lakini sio kwamba hawakuomba, waliomba, sio kwamba hawakusikiliza sauti, walisikia, lakini waliposikia ile sauti hawakuihoji ya kwamba hii sauti ni sauti ya Mungu gani.
Matokeo yake wamepata shida nyingi sana kwenye maamuzi yao. Kuna wengine wameenda kwenye wito wa kitumishi, sio kwamba wakusikia sauti, walisikia sauti inazungumza nao, inawaambia nenda kafanye kazi mahali fulani, lakini kwa sababu ya haraka zao hawakutulia, wakauliza ile sauti, je, hii sauti ni ya nani? Umekaa siku 5 unaomba, unatamani usikie Mungu anasema. Ukisikia Mungu anasema, haishii hapo, watakaongeza siku zingine 5 kuthibitisha ile sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuonyesha kwa komando mmoja hivi ambaye mtazamo wake kuhusu Mungu ulikuwa ni mkubwa sana. Mwanzo 13, Mwanzo 3 mstari wa 3. Maiki sio ngumu sana, iwe nyepesi kabisa. Mwanzo 3 mstari wa 13. Kuna mtu anaweza akasoma, akampa maiki akasoma. Mwanzo 3:13. Eh? Kutoka 3 mstari wa 14. Kutoka 3, yes, 3 sio Kutoka 3 mstari wa anzia 13.
Biblia inasema, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Ishia. Unasikia? Musa ameshasikia wito tayari. Mungu anamwambia nenda. Punguza kidogo, pasa. Anamwambia nenda. Lakini Musa anamhoji Mungu. Anamwambia nitakapoenda, ongeza kidogo tena. Nitakapoenda nitawaambia Mungu wa baba zenu amenituma. Na wenyewe walikuwa wanamjua Mungu wa baba zao kwamba ni Jehova, walikuwa wanamjua. Ameshawatambulishia, anawaambia nitaenda nitawaambia Mungu wa baba zenu amenituma, nitawaambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba Musa alikuwa anatafuta jina. No. Alikuwa hatafuti jina, ila Musa alikuwa anamthibitisha Mungu kwamba huyu ndiye Mungu ninayemjua anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa anamthibitisha. Hakuwa mwepesi tu kuondoka akaenda kule, akaenda akatangaza kile ambacho ametumwa. La hasha. Alitulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu lazima uwe na tabia ya kutulia kabla ya kuamua jambo lolote. Haleluya. Hakikisha unakuwa na tabia ya kutulia kwanza kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna madhara mawili ya kufanya haraka katika maamuzi yako. Jambo la kwanza, unaweza ukaenda mahali ambapo si sahihi. Haleluya. Kama si hivyo, unaweza ukapishana na muujiza wako. Haleluya. Unaweza ukapitia njia ambayo si sahihi, sio iliyokusudiwa kwa sababu ya haraka zako. Haleluya. Unakuwa mwepesi kusema nimesikia sauti inaniambia nifanye biashara hii, lakini Pishana na miujiza kwa sababu ya haraka zako. Musa hakuwa na haraka. Mstari wa 14 anasemaje?
Yes. Mstari wa 14 unasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Mimi niko ambaye niko. Ukiangalia kwenye Biblia limeandikwa kwa herufi kubwa, mimi niko ambaye niko. Nenda kawaambie Israeli ya kwamba huyu Mungu wa baba zenu anaitwa niko ambaye niko. Haleluya! Na ndio maana safari ya Musa ilikuwa na ushindi mkubwa. Njia aliyoiendea Musa ilikuwa na ushindi mkubwa. Kwa sababu gani? Alimthibitisha Mungu. Haleluya! Ukimthibitisha Mungu kwenye jambo lolote, ile njia unayoiendea inakuwa na baraka kubwa. Sema amen. Sema amen. Sasa basi, Mungu anajitambulisha kwa Musa. Haleluya! Unajua, ukimjua Mungu, ukiwa na mtazamo na Mungu unayemwabudu, unajua unaweza ukamhoji, ukamwambia naomba ujitambulishe kwangu. Oh, haleluya! Musa anasema kweli niko tayari kwenda, naweza nikaenda kwa wana wa Israeli, ni kweli sauti nimesikia, lakini nataka nione huyu Mungu anajitambulisha kwangu. Haleluya, haleluya! Mungu akajitambulisha, akawa hana ujanja, akasema nenda kawaambie, mimi niko ambaye niko amenituma. Haleluya, oh haleluya! Mimi niko ambaye niko amenituma. Ukiwaambia hivyo watajua nini maana ya niko ambaye niko. Maana yake ni Mungu asiye na mwanzo. Haleluya! Ni Mungu asiye na mwisho, ni Mungu ambaye milele yote anaishi. Oh, haleluya! Wewe kama unamwelewa huyu Mungu. Ndiye Mungu ambaye tunamwabudu mchana wa leo hapa. Ni Mungu ambaye hawezi ukatafuta mwanzo wake ukauona, hawezi ukaona mwisho wake ukauona. Ni Mungu ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Musa aliposikia hivyo akasema, sasa hii mic mnaikorofua sana, naikorofisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa aliposikia hivyo akasema, sasa nakwenda. Nilikuwa na sita kwenda, sasa nakwenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimthibitisha Mungu unakuwa huna hofu tena, unatembea kwa ujasiri tu, hata kukutana na vikwazo njiani, unajua ameruhusu. Bwana mwenyewe amesema, ameniambia ni yeye. Hata kama kuna mabonde najua nitayavuka, hata kama kuna milima nitapanda, lakini nitashuka. Nachojua hii ndio njia sahihi naiendea. Haleluya, haleluya. Musa akaondoka kwa ujasiri wote kumwendea Farao. Haleluya. Wana wa Israeli waliposikia habari ya kwamba kuna mtu mmoja amekuja hapa, anasema ni ndugu yenu, anaitwa Musa. Wakasema sasa tunamsikia, tunasikia habari zake. Wakasema amekuja hapa Musa, anasema anataka awachukue awapeleke kwenye nchi ya ahadi. Yale mazee ya Israeli yalikuwa sio majitu ya mchezo mchezo. Haleluya! Yalikuwa ni majitu ambayo yanasimama na hoja. Haleluya! Yamejaa hekima za kibinadamu. Yakasimama mbele ya Musa, yakamwambia, kijana, unasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, kijana, unasemaje?
Mimi sina ajenda nyingine, nimeleta habari hii tu moja. Mungu wa baba zenu amenituma. Haleluya! Mungu wa baba zenu amenituma. Wakasema okay, Mungu wa baba zetu tunamjua, maanake ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hiyo ni kweli, tunamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua, lakini tunataka tuambie jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuambie jina lake, anaitwa nani? Usije ukatuingiza mkenge. Haleluya! Usije ukatulisha matango pori. Ni kweli amekutuma, anaitwa nani? Hatukatai kwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini lazima utuambie huyo Mungu unayetuambia, unayetuhubiria hapa, jina lake anaitwa nani? Musa kwa sababu alikuwa na uhakika akawaambia, ndugu zangu Israeli, Mungu aliyenituma anaitwa Niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye amenituma. Wale wazee wa Israeli waliposikia wakapoa, wakanyamaza kimya waliposikia hilo jina. Haleluya! Wewe unamtazamaje Mungu? Mungu uliye naye unamwita nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu wako umpe majina yako. Oh, haleluya! Lazima useme Mungu wangu anaitwa ni Mungu mwenye uwezo. Unampa majina, unasema Mungu wangu ni Mungu anaopasua bahari, ndio jina lake. Wewe unamwita nani? Jina la Mungu wako ni nani? Jina la Mungu linawakilisha uwezo alionao. Lile jina ambalo umempa Mungu ndiye atakayotembea nalo kwenye maisha yako. Tumbo lako likiwa limefungwa, unasema Mungu wangu ni Mungu anawapa watu watoto. Unampa hilo jina, unatembea nalo. Ukiwa mgonjwa, unatembea na Mungu, unasema Mungu wangu anaitwa Mungu mponyaji. Haleluya! Ukiwa na Mungu umembeba, wewe ni masikini, unasema huyu Mungu wangu ni Mungu wa matajiri, ni Mungu anainua watu. Haleluya, haleluya. Mimi nilitembea katika shida sana katika imani hii ya wokovu. Nilitembea katika milima mizito sana, nikasema hapana, pamoja na milima nayopitia, nataka nimpe jina lake Mungu wangu, nataka nimpe jina. Nikatunga na wimbo mpaka leo anauimba. Mimi sio mtungaji wa nyimbo, lakini nilitungaga wimbo kwenye idara ya wanawake kule Tabora. Unasema Mungu anawainua, anainua watu wanyonge kutoka mavumbini, anawaketisha na wakuu. Ulikuwa ni wimbo nimetunga, lakini hawakujua ya kwamba hiyo ni jina la Mungu wangu. Haleluya! Wakati niko mavumbini, nikamdatiza Mungu, nikamwambia Mungu nakuchukua, alafu nakupa jina, utaitwa Mungu ambaye unawatoa watu mavumbini, unawaketisha na wakuu. Haleluya! Nilikuwa mavumbini, asikwambie mtu. Nilikuwa kwenye matope mimi, usinione hivi. Oh, nilikuwa kwenye matope makubwa. Hakuna aliyenitamani, hakuna aliyenipenda, hakuna aliyetamani maisha yangu, hakuna aliyeniomba ushauri mimi, hayupo. Nilikuwa sina jambo loweza kumshauri mtu, hayupo kwangu. Nilikuwa sina hekima ya mtu. Anaweza akafunga safari eti akaenda kwa Ana, kwa mke wa mbele, Nilikuwa sina uwezo wa kununua nguo ya shilingi 1,000. Mimi hapa nilikuwa siwezi, sina viatu vya kuvaa kama wengine wanavyovaa. Oh! Nilikuwa siwezi kuvaa nguo nzuri kama wengine. Nilikuwa sina shuka nzuri kama wengine. Haleluya! Nilikuwa matopeni, mavumbini. Nikatembea na Mungu wangu. Nikamwambia ni Mungu ambaye anawatoa watu matopeni, anawakatisha na wakuu. Haleluya. Haleluya. Bado sijafika, lakini nyinyi ni mashahidi. Bwana ameniinua. Haleluya. Nilimpa jina, nitembee naye kwenye dharau. Nilimwambia wewe ni Mungu unawatoa watu matopeni, unawaketisha na wakuu. Hilo ndio jina lako. Oh, mpe Bwana, mpe Mungu jina. Haleluya. Mpe Mungu jina. Ukitembea na Mungu asiyekuwa na jina, maisha yako tabaki yalivyo. Huu ni ufunuo nakupa leo. Kwenye hiyo shida ulionayo, Mungu anasikia aibu sana kupewa jina kubwa, alafu hilo jina lifanye kazi. Hajisikii vizuri. Fanya mchagulie jina kubwa. Mchagulie jina kubwa. Haleluya. Mchagulie jina kubwa. Sema huyu ni Mungu mabilionea. Haleluya. Utakuwa bilionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ya upako hayamtambulishi Mungu, hayana jina la Mungu. Vitambaa vya upako havina jina la Mungu. Haleluya. Jina unalitengeneza mwenyewe, wala sio mchungaji wako, wala sio nabii. Unalitengeneza mwenyewe, halafu unatembea nalo, unaliandika kwenye dayari yako, kwenye notebook yako unaliandika. Haleluya. Piga makofi. Kumwambia wewe ni Mungu ambaye unaweka watoto tumboni. Haleluya. Unampa hilo jina. Ni Mungu anatengeneza mtoto wa kiume, anamweka ndani ya tumbo la mtu, anatengeneza mapacha, anawapachika. Unatembea naye. Ni Mungu anayezalisha, ni Mungu azalishaye. Hakuna Mungu mjinga anaweza akatembea na jina asilolifanyia kazi. Utashangaa tu ghafla, jambo gani limetokea? Lile jina linafanya kazi. Musa akasema jitambulishe. Haleluya. Jitambulishe. Mwambie Mungu, nataka ujitambulishe kwangu. Nakupa jina, alafu ujitambulishe. Atakapotenda utajua amejitambulisha tayari. Ukitembea mbele za watu wanakuona umeinuliwa, wanajitambulisha kwamba ni Mungu. Watu wakiniona leo, wanaonijua enzi zangu, kabla sijawaambia chochote tu, wakinitazama wanazungumza wenyewe ya kwamba Mungu ainuaye watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu, wala sijajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpa jina Mungu, kila utakapotembea watu watamuona Mungu wako. Kila utakapokanyaga, kila ofisi utakapoingia, wanasema kuna mbarikiwa yuko hapa, ana jambo anataka kusema, kwa sababu Mungu wako amempa jina ya kwamba ni Mungu mbarikiwa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini Musa alitaka Mungu ajitambulishe? Israeli walikuwa ni waabudu miungu sana, walikuwa wakengeufu mara nyingi sana, wakikengeuka Wanaigeukia miungu, na ile miungu ilikuwa na majina. Walipokuwa na mgonjwa, walimtafuta miungu ambaye ni Mungu wa kuponya magonjwa, alikuwepo. Haleluya! Uchumi ulipokuwa unaenda mrama, alikuwepo Mungu, alikuwepo. Walimfuata huyo Mungu, wakamweleza kwa habari ya uchumi. Musa akasema, watanielewa? Hawezi kunielewa. Miungu iko mingi, wataniambia Mungu yupi amekutuma? Haleluya! Haleluya! Mungu alivyo akajitambulisha kwa jina la ajabu sana. Miungu inaharibika. Haleluya! Miungu inakufa. Ukitengeneza jiwe ukaliabudu, lile jiwe linaweza likapasuka. Ukichukua mnyama ukamwabudu, yule mnyama anakufa. Mungu akasema, mimi ni Mungu wa tofauti. Nenda kanitambulishe, kaambie mimi ni niko ambaye niko. Haleluya! Maana yake nadumu milele yote, mimi siharibiki. Haleluya! Ndiye Mungu nakupa habari zake mchana wa leo. Ndiye Mungu nakueleza habari zake mchana wa leo. Huyo Mungu niko ambaye niko ndiye huyu nakuhubiria. Anaishi, hana mwisho, hana mwanzo. Sikiliza leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Musa mwenyewe aliposikia hivyo, ule upako ukaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kadri ambavyo unavyozidi kumjua Mungu maishani mwako, ndivyo ambavyo mafuta ya Roho Mtakatifu yanaongezeka maishani mwako. Kile kisima cha mafuta ndani, kadri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo ambavyo kinazidi kujenga na kujenga siku hata siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Musa akawa na hatua nyingine ya kumjua Mungu. Hakumjua Mungu kwa viwango vya niko ambaye niko. Sasa amemjua kwa namna nyingine kwamba anaitwa niko ambaye niko. Ngoja nikwambie, unamtazamaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unambebaje Mungu kwenye maisha yako? Unamwonaje Mungu? Moja, ni Mungu muumbaji wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu muumbaji wa vitu vyote. Soma Mwanzo 1 hadi 3. Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu na giza, tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa.
Sure. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Mungu muumbaji. Nataka nikuongezee vitu. Unavyombeba Mungu, unambebaje Mungu? Yeye ni Mungu muumbaji. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni yeye ameviumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Miti, bahari, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hekima yote ya mwanadamu na maarifa yote ni yeye ameumba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Utajiri wote mnaouona wa dunia hii, wote mnaouona ni mali yake. Matajiri wa maraisi, wafalme wote ni yeye amewaumba, yeye amewaumba.
Unamwonaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla dunia haijakuwapo haikuwapo, yeye akaifanya kuwapo.
Hiyo mbingu unayoiona ni yeye ameifanya kuwapo hiyo mbingu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ile pumzi tunavuta
Hapa tunavuta pumzi ya bure, ni yeye ametengeneza ile pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu mtakatifu. Namba 2. Ni Mungu mtakatifu. Kutoka 3:1 mpaka 6. Soma hapo. 3:1 mpaka 6.
Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anayaona maono yale. Mungu anaongea, sauti inatoka katikati ya kijiti. Biblia inasema Mungu alipoona Musa amegeuka kutazama kile kijiti, maana Musa alisema acha nigeuke nione maono haya makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari utasoma. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Mungu akamwita akasema, Musa, Musa. Akamwita mara mbili. Wewe unaitwa mara ngapi? Unaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi hapa. Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Haleluya.
Unamtazamaje Mungu? Unamtazamaje Mungu? Mungu ninayekueleza habari zake ni Mungu mtakatifu. Haleluya. Ni Mungu mtakatifu, ni Mungu msafi. Musa mwenyewe alipogeuka, Biblia inasema Musa akafunika uso wake, maana aliogopa. Mungu mwenye utukufu mkubwa. Mungu anatisha. Mungu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kutazamisha mtazame Mungu kwamba sio wa kawaida. Biblia inasema Musa aliogopa kumtazama,
Aliogopa kwa sababu anatisha. Tukimjua Mungu kwamba anatisha, tutamwogopa. Haleluya. Tukimjua Mungu kwamba anatisha, tutaogopa. Kwa nini leo watu wanaweza wakafanya dhambi kirahisi? Wanafanya dhambi na kanisani wanakuja, wanasimama na hapa, wanaimba, wana ujasiri wa kufanya dhambi
na kusimama madhabahuni wakafanya huduma, wakaimba,
wakahubiri. Hawajamjua Mungu kwamba ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini mtu anafanya dhambi? Yuko kanisani anafanya dhambi miaka nenda rudi, ni mchawi, analoga wenzie, analoga usiku, Jumapili yuko hapa.
Kinywa chake kimejaa matusi,
ni mtukanaji,
alafu haogopi, hana wasiwasi. Tukimpanga kufanya huduma wala haogopi, tutaimba, anaimba, hana wasiwasi. Haogopi.
Lakini yeyote anayemjua huyu Mungu ambaye anakueleza ya kwamba unamjuaje Mungu, hauwezi ukafanya uchafu alafu ukawa jasiri.
Hauwezi, hauwezi. Unatembea na dhambi ya siri, uko nayo. Mtu asiyekuwa na, mtu mwenye hofu akigundua na dhambi anatetemeka.
Haleluya! Anayemjua Mungu akijua ana dhambi anatetemeka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hana mzee wa Mungu juzi sasa. Tumekuta kwenye speaker kuna message wake hayo mavitu. Kuna kitu kimechukuliwa kwenye speaker, yani imebaki box wazi. Kuna mtu amefungua amechukua kitu ndani. Tulipokuwa tuko kule tukasikia kuna waya mrefu ulinunuliwa mrefu kwa ajili ya vyombo. Umezua si 100,000 na ngapi? Hauonekani kanisani.
Oh, haleluya! Kanisani mtu anathubutu kuchukua kitu halafu yupo tu ana amani na nchi. Hana wasiwasi, yupo
tena gubegube kabisa.
Lakini yupo. Haleluya, haleluya! Wanaomjua Mungu wamejaa hofu ya Mungu.
Naogopa hata shilingi 100 ya mtu nikiona, nikichukua nikaiweka kwenye pochi, nasikia natetemeka, siwezi, siwezi, naogopa.
Natetemeka. Unajiuliza, kizazi hiki kisichokuwa na hofu ya Mungu kinakwenda mbingu ya nani? Tena unaweza ukahisi kwamba ni bora kama ni mchanga mchanga, ameokoka labda na siku 2 3, sema huyu anakulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anakulia wokovu. Na mimi wasimhukumu mtoto mchanga, wasimhukumu. Simhukumu hata siku moja. Nitaendelea kumfundisha taratibu mpaka amjue Mungu kama hivi. Lakini unakuta ni mkongwe wa imani ndio anafanya mambo hayo. Ni mtumishi aliyeaminiwa na mchungaji, yawezekana ndio anafanya hivyo. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo. Haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipo. Unamtazamaje Mungu kwenye maisha yako? Unajua ya kwamba Mungu ni mtakatifu? Unajua? Kama unajua Mungu ni mtakatifu, hayo matusi ya nini kwenye kinywa chako?
Hayo masengenyo ya nini kwenye kinywa chako?
Huo uzinzi wa nini kwenye maisha yako? Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 3. Unamtazamaje Mungu wewe? Ni Mungu aonaye sirini. Danieli 2 mstari wa 28. Danieli 2:28. Hamna aliyepaona. Lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Narudia tena. Danieli 2:28. Biblia inasema hapo hapo, lakini huyo Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ni Mungu afunuaye siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli anamwendea mfalme. Mfalme ameota ndoto. Ile ndoto haikumbuki. Wameitwa waganga Wakati huo mfalme akaenda, ile ndoto ameisahau. Akawaita wenye hekima wote wa Babeli, akawaambia njooni, kuna kitu kinaniumiza kichwa, nashindwa kula chakula. Kuna ndoto nimeiota imenikosesha usingizi. Ile ndoto ina maana kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba mje niambie, siwezi nikaishi maisha haya, nimekosa usingizi, siwezi kufanya kazi.
Wale jamaa wakaitwa na matunguli yao, kila kitu. Mfalme, tumefika. Akasema anzeni kutafsiri. Akamwambia hilo jambo haliwezekani mfalme, wameshazoea kudanganya. Tusimulie kwanza hiyo ndoto, halafu tutatoa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akamwambia hiyo ndoto mimi sikumbuki, mnikumbushe ndoto halafu na tafsiri pia. Wakasema mfalme, hicho kitu hakiwezekani. Akawaambia kama kiwezekani, siwezi nikaishi, ni bora mfe, hamna faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waite wenye hekima wote wauawe, hawana faida hawa.
Wakatafutwa. Danieli naye akatafutwa, akawaambia tulieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu aonaye sirini, atatafsiri hii ndoto. Danieli aliposimama akasimulia, akamwambia mfalme,
Ulipokuwa umelala usiku, haleluya, Danieli alimjua Mungu, alimpa jina lake, akamwambia huyu ni Mungu anayeona sirini.
Sinaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alimchukua Mungu wake akampa jina. Wakati wengine huo ufunuo hawana, Danieli tayari amempa Mungu jina,
anasema ni Mungu afunuaye siri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afunuaye siri akajitokeza. Danieli akasimulia ndoto yote, akaisimulia kama ilivyo. Alipomaliza kuisimulia, akatoa na tafsiri ya ile ndoto. Mfalme akasema ni hivyo hivyo kabisa, ni kama ulilala na mimi kichwani kwangu. Hiyo tafsiri ni yenyewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa Mungu aonaye sirini. Bwana Yesu apewe sifa.
Wakati unapata shida kwenye macho ya kawaida hakuna anayeona kinachokusumbua, lakini Mungu aonaye sirini anaenda mpaka sirini, anaiangalia ile shida yako, anaiponya huko
kwa sirini. Unaona matokeo nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akawa anateswa na magonjwa, ameenda hospitali hawajaona tatizo wala hawajaponya, ameenda kwa waganga hakuna suluhisho. Kwa nini? Wale hawaoni sirini. Wale manabii na mitume, mtu ameenda kule hakuna shida yake imetatuliwa. Kwa nini?
Wale hawaoni sirini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichokufunga, yupo Mungu aonaye sirini, atakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sisi hatuwaaminishi watu kwenye vitu, hatutengenezi picha ya mbele tukakwambia hii picha ya mbele
nenda kaiweke nyumbani kwako. Haleluya! Picha ya mbele haiwezi kuona sirini. Wachawi wako sirini, picha ya mbele haina majibu.
Sinaelewa. Sinaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ya upako Hatukupi mafuta utie kwenye mkoba, kwa sababu wachawi hawa mafuta hayawatishi, wala yale mafuta hayawezi yakaona wachawi. Tunakueleza habari za Yesu. Haleluya! Tunakueleza habari za Yesu ambaye anabadilisha maisha ya watu waliokuwa wameshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unaweza kuona maisha yake hayaeleweki, ukafikiri yeye anapenda kuweka kwenye hiyo hali, yeye mwenyewe hapendi, lakini kuna mharibifu, kuna mchawi, kuna manuizo yamefanyika sirini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumbo la mtu limefungwa sirini. Kuna binti amefungwa sirini. Kuna kijana amefungwa sirini. Kuna mama amefungwa sirini. Mchana leo, haleluya, na kutangazia habari za Yesu Kristo ambaye ni Mungu ambaye anakwenda mpaka sirini, anaharibu kazi za shetani. Haleluya! Yesu akija kwenye maisha ya watu anakwenda sirini ambako baba yako hajui, ambako mama yako hajui, ambako mchungaji wako hajui, hakuna anayejua. Anakwenda mpaka kule sirini, anakutana na ulimwengu wa giza kule, na maroho ya mapepo na mashetani amekufunga, anapambana naye kule sirini, anayaangusha kuzimu. Baada ya kishaanguka, yule mtu anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna uganga, hakuna kilichofanyika, ila yupo aliyeenda sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wazazi wako hawajui, umetembea kila na sehemu, haijajulikana shida, lakini mchana leo Mungu aonaye sirini anaanza kutembea kuanzia sasa, anatembelea maisha ya watu, maisha ya watu yanabadilika, uchumi wa watu unabadilika, ujana unabadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen. Nakwenda kubadilisha maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Vifungo vyote ambavyo vimefunga maisha yako, tunataja jina lake mchana leo, anakwenda kufungua na kukuweka huru kabisa. Ni mchana wa leo kuna mtu anakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ni mchana wa leo kuna minyororo inakwenda kukatika katika jina la Yesu. Ni mchana wa leo kuna mtu anakwenda kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikupe habari ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe habari moja ambayo umezoea kuisikia na kwenda kumaliza. Umezoea kuisikia hiyo habari, lakini nakusimulia kwa namna hii. Alikuwepo kijana mmoja kwenye Biblia, alikuwa anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Daudi alikuwa ni mchunga kondoo baba yake mzee Yese. Unajua, huwa napenda kusema hakuna kazi siipendi maishani mwangu. Mungu anisaidie. Hakuna kazi siipendi kama kazi ya kuchunga mifugo. Yaani wale watu huwa nawahurumia. Yaani kimuona hata sehemu nasimama kabisa namwangalia maskini. Jamani. Anashinda porini huyu. Maisha gani haya? Samueli anasafiri mpaka Rama.
Samueli anafika mpaka Rama. Wazee wa mji ule wanamwona Samueli ni kuhani wa Bwana, wanaogopa. Wanasema kitu gani kimetujia? Mungu anasema nini na sisi? Tumefanya dhambi gani? Samueli anawaambia, hamjafanya dhambi yoyote. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli aliwaficha. Kwa nini aliwaficha? Sio kila jambo lako, sema sio kila jambo lako. Sio kila jambo lako kawaambie mashoga. Sio kila kitu. Shoga tu nikwambie. Unajua sijaona kabisa mwezi huu. Nahisi nimeshapata Mungu amenibariki. Nitakuwa ni mjamzito kabisa. Yaani unamjua huyo unayemwambia, unamjua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuinulia vita utaiweza. Nikwambie ndugu yangu, kuna kijana mmoja amekuja kwetu kunichumbia, anakwambia kijana ananichumbia. Una haraka gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameharibiwa na mashoga zao. Alimsikia nimechumbia, mwenzio nimechumbiwa, kijana fulani anataka kunichumbia, akaenda akamharibia. Mimi ukija kwa mama, nilikuwa na mchumba, mmoja ameniharibia, ameenda kumwambia maneno, anamwambia ndio ukome na kihelehele. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambia ukome na kihelehele. Ni binti yote akija kuniambia mama, nimepata mchumba. Namwambia umemwambia nani mwingine? Nimekwambia wewe mama na mama yangu. Namwambia uishie hapo hapo. Nisisikie umemwambia yoyote, marufuku. Na kama unanisikiliza, nisikilize mimi. Usimwambie yoyote kwamba umechumbiwa. Wanaojielewa huwa wasemi. Nikikwambia hivyo nina maana yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ukichumbia, ukiniambia mama nimechumbia mtu fulani, nakwambia usawa. Umemwambia nani mwingine? Hapana, nimekwambia wewe. Nakwambia sasa nyamaza kimya hivyo hivyo, usimwambie yeyote kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka kidogo tu rafiki yangu, nimenunua hiki nyumbani kwangu fulani, nimefanya hiki fulani. Tengeneza mambo yako, sio kila kitu cha kuambia watu. Mwambie jirani yako, sio kila jambo la kumwambia mtu. Tumenunua kiwanja wenzio, yaani Mungu ametusaidia, tumelipia kiwanja. Yaani nini? Unamjua yule unayemwambia? Unamfahamu vizuri? Umeingia huko ndani kwake, unajua? Unafahamu anafanyaga nini? Unawajua? Wengine wanaruka usiku wala hujui. Ukimaliza kumwambia anaenda anapiga simu, anaambia jamani, usiku tukutane kwenye ule mbuyu. Glory ameniambia amechumbiwa kwenye ule mbuyu mapema sana asubuhi. Joyce ametangaza anachumbiwa, twendeni leo jamani, jitahidini, fanyeni haraka. Ndio maana nakuja nalia, mama, nashangaa tumebadilika siku hizi, hanipigii simu kama zamani. Naambia heri kwaje utangaza. Sikuambia wengi, na rafiki yangu fulani nakwambia ndio ukome. Unamjua huyo? Unamjua?
Haujui, yupo naye sirini, ndio anawajua watu. Tuachie sisi hapa makomando wa kwenda sirini, tukae na siri zako.
Haleluya, haleluya. Ukishaniambia mimi sikai nalo hivi hivi, naenda kwenye ulimwengu wa roho, nakutana na Bwana kule,
Namwambia Bwana, binti yangu ametangaziwa kuolewa, lakini wako wachawi Bwana, wako wanena vibaya, napambana nao huko sirini hawataweza.
Nasikia kanapiga magoti, kanavalishwa pete.
Kuna kazi imefanyika. Haleluya!
Mtafute kiongozi wa kiroho ambaye ana uwezo wa kwenda sirini kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kimbilia tu huko, nenda tu huko, kazi kwako.
Lakini wenye macho, wenye akili wameamua kukaa hapa, na tumesema njoo mwanangu, nifuate mimi, ninampaka Bwana sirini kwa ajili yako,
Utatoboa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomtangazia Mariamu binti yake na mama naye, kwamba Mariamu, usiku huu mama, nimechoka, siwezi hata kutembea, nimechoka kabisa mimi. Nikamwambia usiku huu Mariamu utakwenda kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuishia hapo.
Oh, nilikwenda kwa Bwana sirini, nikamwambia Bwana, wachawi wamepanga Mariamu asijifungue, nami nimetangaza ya kwamba usiku wa leo Mariamu anajifungua. Bwana, leta uchungu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh!
Nafika nyumbani, ugali haupikiki, chai haichemshiki, hapaogeki, hapapangiki, bodaboda hapokei simu,
Bajaji hapatikani, kizungumkuti, mambo yameiva. Oh, aonaye sirini
amefanya kazi. Wachawi walibaki wanasubiri. Unajua, ngoja nikwambie, wachawi wanafahamu tarehe ya makadirio ulioandikiwa na daktari kliniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati wa Mungu hawaujui. Wakati wamejipanga,
wanasubiria tarehe ya makadirio, yawezekana imepita, tunabadilisha utaratibu, wanasikia taarifa tu, amekwisha kujifungua.
Kwa nini? Tumekwenda sirini, tumefanya kazi. Shangilia Yesu kwa makofi. Usimdharau mtumishi wa Mungu. Usizuia kinywa chako. Kuna mtu anaweza akalopoka akaongea chochote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Na kuonya kwa jina la Bwana wa majeshi, acha.
Acha.
Usiwe ni mwanamke tu hapa nimesimama kwa sababu ni mwanamke wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida. Oh, mimi sio wa kawaida. Nimebeba sifa Bwana, nimezibeba. Bwana ameniamini, amenipa watu, amenipaka mafuta. Sio mwanamke.
Tulia nikufundishe, umjue Mungu uende mbinguni, pokea na baraka za Bwana. Ukinichukulia mwanamke utakuwa mwanamke na wewe hivyo hivyo, ila ukinichukulia kama mtumishi wa Mungu utapokea baraka za kiungu maishani mwako. Mimi napenda kucheka na wasichana, vijana, nacheka nao, tunagonga. Kucheka na wewe, kufurahi na wewe, kugonga na wewe hakuondoi heshima kama mimi ni mchungaji wako. Si unaelewa?
Si unaelewa? Si unaelewa? Si unaelewa? Si unaelewa? Si unaelewa? Hakuondoi.
Hakuondoi.
Kwa acha dharau na maneno ya ovyo kwa watumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu akikutamkia neno moja, gharama ya kulitengua lile neno sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli akaenda akaambia Yese, nitie watoto wako wote. Yese akawakusanya wote akawaleta. Na Samueli akamuuliza, hawa ndio wote? Yese akajibu, naam mtumishi wa Mungu, hawa ndio wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anaangalia hapa,
lakini Mungu anaangalia ndani, anaangalia sirini. Wakati watu wanakudharau hapa, lakini Bwana akikutazama ndani,
Akasema sawa, acha nianze kazi. Amebeba mafuta yake, amebeba mafuta, anataka kumtawaza sasa yule ambaye amechaguliwa kuwa mfalme. Matoto ya Yesu yalikuwa ni majamaa fulani hivi. Haleluya! Magiant, magentleman,
Yamejazia vifua, yana six pack. Haleluya, yanainua vyuma. Samuel alipoangalia,
akasema itakuwa ni huyu. Bwana akamwambia Samueli, weka pembeni huyu, sio huyu. Mimi Mungu siangalii kama mwanadamu angaliavyo. Weka pembeni. Akaweka pembeni. Njoo mwingine. Samueli akasema ya. Mungu akamwambia weka pembeni hiyo. Njoo mbali, toka hapo mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anamtafuta aliyeko sirini. Yawezekana ni wewe mchana leo. Bwana anakutafuta mchana leo. Kuna mtu anatafutwa kama Daudi. Sema amen.
Wakatoka. Walikuwa vijana saba, si wangapi? Wakisha. Samueli mwenyewe akasema, hivi Mungu ana matatizo gani? Akachukua kitambaa chake Samueli akafunga jasho. Hivi huyu Mungu akili zake zinamtosha kweli?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujamtukana Mungu, uliza makusudi ya Mungu ni nini Bwana. Haleluya. Haleluya. Kama hujamuuliza Bwana maswali magumu kwamba Bwana, kwa nini unanipitisha hapa? Kabla hujamsema vibaya, mwambie Bwana,
Umekusudia nini kupitia hili? Inawezekana mzee Yese mwenyewe anaweza kusema puuzi gani? Tupotezea muda tu hapa. Samueli akapata akili, akamwendea yule mzee, akamwambia, kwani watoto wako ni hawa hawa tu? Si ndio hawa hawa tu. Akamwambia, oh, kapo kengine hakajaendaga shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakakwenda shule kale, hakana elimu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakana six pack wala kainuagi vyuma, akafanyagi mazoezi kale akawezi kabisa.
Yawezekana watu wanakuangalia leo, wanakuona hauna hela. Yawezekana wanakuangalia leo hauna cheo. Yawezekana wanakuangalia leo huna sura nzuri.
Lakini Bwana amekuchagua.
Habari njema ndiyo hii ya kwamba Bwana amekuchagua. Ningesikia watu wakamshangilia Bwana. Bwana amekuchagua.
Sasa labda akafuatwe sasa, kama kuna ulazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakudharau mpaka wanafika mwisho. Kama kuna ulazima labda wakaendee kaje. Samueli akasema,
Hatutakula hapa, hakuna kupakua chakula mpaka Daudi amefika hapa. Haleluya, haleluya.
Kuna mambo yatazuiliwa mpaka ufike. Si unaelewa? Kuna kijana atazuiliwa kuoa
mpaka kuone, mpaka kuone. Shangilia Yesu, mpaka kuone.
Kisha kama binti zangu na nakata tamaa na vunjika vunjika moyo. Nasema I wish kama ningekuwa narudi kwenye ubinti tena. Oh, ni yani ningesimama hata kama nimekusha umri miaka mingapi. Nilibahatika niliolewa nikiwa umri mdogo sana. Nasema kama Mungu alipendeza iwe hivyo. Lakini kama ingetokea nikakaa miaka mingi, ningemsubiri Bwana. Ningemsubiri Bwana. Ningemsubiri Bwana, haijalishi ni muda gani. Ningemsubiri. Kabisa, ningemsubiri. Na ujue utukufu wa kusubiri, na ujue hakuna jambo lenye utukufu kama jambo la kusubiri. Waliosubiri wote walikuwa na utukufu mkubwa.
Watu leo
tu wanachoka,
lakini aliyesubiri muda mrefu
na tumbo lake, Akasubiri akaja kupata uzazi mapema. Utukufu wake ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akaja. Daudi alipotokea, Samueli akasikia mafuta, akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anaambiwa huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna mtu amesahaulika hapa mchana wa leo. Bwana anaye sirini utatafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yako yamesahaulika, ni mchana wa leo.
Unamwonaje Mungu? Simama kwa miguu yako. Ekoria wasai. Ikaraboshandara babakoria siki. Ekaya mashikara babasiki. Yenderebesa karabosiki. Kuna mtu maisha yake yameharibiwa hapa. Mchana wa leo anakuja Mungu kutengeneza maisha ya mtu mmoja. Ni mchana huu Bwana anafanya jambo jipya. Inua mikono yako juu. Ikorobosa karabasiki. Emamasia karabosisi. Heri baboko yanarabasika. Inua macho yako, funika macho yako. Inua mikono yako, funika macho yako.
Funika macho yako. Anza kutafakari. Anza kutafakari. Hatutaita watu mbele kukuombea leo, ila kwa makundi fulani tu maalum ambayo nitaita hapa, ambayo sio watu wengi sana. Operation inakwenda kufanyika hapo ulipokaa. Ukijiachilia kwa Bwana, kuna jambo litakwenda kufanyika mchana leo. Ikarabosa karabasiki.
Ikarabosendera babashandara bakori. Wewe unajua unamwonaje Mungu? Kwa sifa hizo za Mungu nilizompa, afu linganishe na tatizo lako, utamwona Mungu kwa namna ya ajabu.
Mchana wa leo kuna jambo jipya
Linakwenda kufanyika maishani mwako. Unamwonaje Mungu? Ashindi kufanya hicho kinachokutesa. Rikarabosaka rikasiki. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea Bwana, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea Bwana. Oh, tembea mahali hapa, tembea tukuone. Tembea Bwana. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea. Aya, anza kutaja hiyo shida yako, iambie hiyo shida, huwezi ukafanana na Mungu muumbaji. Wewe shida, huwezi kufanana na Mungu muumbaji. Iambie hiyo shida, huwezi kufanana na Mungu aonaye sirini. Iambie hiyo shida, huwezi kufanana na Mungu aitwaye niko ambaye niko. Mambo ya imani yanafanyikaga hivi tu hivi tu, hakuna uchawi mwingine. Usipotamka manake unapishana na muujiza wako. Anza Kutamka mwenyewe katika jina la Yesu. Anza kuomba mwenyewe, tamka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kusambaratisha hiyo shida, piga hiyo shida kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kusambaratisha hiyo shida yako katika jina la Yesu. Itamke alafu isambaratishe. Sema na kusambaratisha, tamka tu kwa jina la Yesu. Hata kama hujui kutamka sana, wewe taja hiyo shida yako tu, taje. Siwasikii watu wanaotamka, si kama hawajaelewa. Wewe tamka hiyo shida yako, sema Bwana, hii tatizo silitaki tena kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Natembeza uwezo, natembeza nguvu, natembeza mamlaka. Mamlaka inatembea mahali hapa. Mungu mwenye uwezo anatembea mahali hapa kwa jina la Yesu. Matatizo yanakaushwa hapa, shida zinaondoka hapa. Nakausha matatizo yote, magonjwa ya kila namna, changamoto za kila namna, kukataliwa kwa kila namna, magonjwa ya kila namna, tabia ambazo zisizofaa, kwa jina la Yesu nazisambaratisha kwa katikati ya watu hao. Natembeza nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinatembea katikati ya watu. Nguvu za Mungu zinatembea katikati ya watu. Katika jina la Yesu zinatembea. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Zinatembea. Zinatembea. Nguvu zinashuka. Nguvu zinashuka. Watumishi wa Mungu, tembea, tembea katikati ya watu. Tembea katikati ya watu. Tembea katikati ya watu. Tembea katikati ya watu. Kwa jina la Yesu, tamka, tamka, vunja. Vunja kwa jina la Yesu. Tembea katikati ya watu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rikarabosaka, yamasandarabakoria bosaka, endelebeshandarababasiki. Kwa jina la Yesu, tembeza uvumba, pitisha uvumba katikati ya watu. Tembeza nguvu za Mungu hapa. Kuna mambo yanafumuka hapa, kuna mambo yanafunguliwa hapa. Kwa jina la Yesu. Rikarabasaka, rikarabakoria bosaka, ramasakarabakoria boso, endelebeseke, katika jina la Yesu. Matatizo sugu, matatizo sugu yaliyoshindikana, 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 kwa jina la Yesu tunanyamazisha mishale ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembeza, tembeza nguvu za Mungu hapa katikati ya watu, atembeza nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Vifungo vinaachilia, vifungo vinaachiliwa, vifungo vinaachiliwa. Unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu. Karabosiki yenderebeko yabasaka yandarabaseke ndarababasiki katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Wewe ambaye una tatizo, unasema hii shida nimeileta leo kwa Bwana. Wale wenye shida ngumu, unasema hii shida ni ngumu sana, nataka Bwana akutane nayo. Niko ambaye niko, nataka akutane nayo mchana leo. Njoo hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Una shida ngumu, una shida ngumu, unasema nataka hii shida yangu leo iishe. Sogea hapa mbele, sogea. Rabosaka, panga mstari hapo, panga mstari hapo, katika jina la Yesu Kristo. Simama hapo hapo kwa imani, mambo yako yanafanyika kwa imani. Watumishi wa Mungu, shambulia hapo, shambulia, shambulia, shambulia kwa mikono katika jina la Yesu. Shida hiyo inaondoka kuanzia leo, hautaiona tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea tena kidogo, tunaondoka kidogo, tunaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya familia, ewe roho ya ukoo ya mababu na mababu, katika jina la Yesu Kristo, maneno yaliyonuiziwa, Mungu muumbaji anatembea maishani mwako leo. Navunja hiyo roho iliyoko ndani yako katika jina la Yesu, kuachie, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kiu zote, kiu zote, kiu zote kwa jina la Yesu nazinyamazisha, nanyamazisha, nafunga kiu zote katika jina la Yesu, zinakuachia. Unaachiliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Unaachiliwa leo, unakuwa mpya, unakuwa mpya, unakuwa mwenye mipango, unakuwa mwenye mipango katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kile kilichokupotezea muda na kifuta leo, akiondoa maishani mwako. Yesu anaingia maishani mwako, anafanya operation katika jina la Yesu. Achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia ile roho, achia maisha yake, ai roho, achia maisha yake, ai roho, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nenda, nenda, haya, nenda, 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 baki huru, nenda, baki huru, nenda, baki huru. Haya, nenda, nenda, mwachie, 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 mwachie katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ametakaswa kwa damu ya Yesu, amefunguliwa kuanzia leo. Damu ya Yesu imembadilisha, amekuwa mpya, amekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda kakae, kakae. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichokutesa katika jina la Yesu, mateso ya kila namna, namwita niko ambaye niko hapa, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, Mungu wa mambo yaliyoshindikana, yaliyoshindikana kwa wanadamu, yeye anaweza kufanya. Namwita mchana wa leo aliyepasua bahari, namwita katika jina la Yesu. Karamasa ya Bosaya, kwa jina la Yesu nimekuachia, uachie, weke huru sasa, weke huru sasa, weke huru sasa, weke huru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anakukumbuka, Bwana anakutendea wema, Bwana anakukumbuka leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo anakugusa, Bwana anakugusa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Muujiza wako uone sasa, muujiza wako unakuja. Shida iliyo nayo kuanzia leo imekwisha, hautaiona tena. Utauona wema wa Mungu maishani mwako, utashuhudia, utasema katika jina la Yesu. Amen. Pokea wema wa Mungu, pokea wema wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea wema wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Amen. Pokea muujiza, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, funguliwa, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. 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 Pokea muujiza. Funguliwa sasa. Haya, funguliwa. Funguliwa, funguliwa. Funguliwa, funguliwa. Funguliwa, funguliwa. Haya, funguliwa. Funguliwa sasa, naita moto. Naita moto, hautakaa, hautakaa. Hautakaa, moto utakuwakia. Moto utakuwakia. Haya, ondoka, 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 mwachie. Mwachie, mwachie, mwachie. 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 Mwachie, nenda, nenda, nenda. Kwa jina la Yesu mwachie. Haya, nenda. Ondoka, ondoka, ondoka. Nakuachia moto, nakuachia.
Moto, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu. Ufunguliwe, uwe huru kuanzia sasa, umefunguliwa kuanzia sasa, umefunguliwa, umewekwa huru, umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Fyatuka uondoke, umwachie. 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 Bado upo, bado upo, bado upo. Nenda, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Fyatuka, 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 fyatuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nakuashia moto, nakuashia moto, nakuashia moto, nakuashia moto. Moto nakuwakia, moto nakuwakia, moto nakuwakia, moto nakuwakia, moto nakuwakia katika jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie aweke huru, mwachie afunguliwe, mwachie afunguliwe kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo natangaza kufunguliwa hapa, umefunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Pokea muujiza wako. Shida yako imefika mwisho kuanzia sasa. Bwana amekuonekania, umefunguliwa, umewekwa huru. Bwana ameshughulika na shida yako katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Amen. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea kile unachokihitaji, haja ya moyo wako. Nguo ziko wapi? Kanga ziko wapi? Kama mna nguo, mna vitenge, mnakuwa navyo. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, shida inayokutesa, shida inayokutesa, shida inayokutesa, ikuachie, ikuachie. Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie. Umuone Bwana katika maisha yako, umuone Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba wajawazito, wajawazito waje hapa, wajawazito njoo hapa, wajawazito njoo hapa, wajawazito njoo hapa, wajawazito njoo hapa, wajawazito sogea hapa. Weka mikono katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Umefunikwa kwa damu ya Yesu. Umefunikwa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna madhara hapa. Kwa jina la Yesu. Hey! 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 Haya, nenda, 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 nenda. Ondoka, achia. Haya, achia. Haya, achia. Nakuwasha moto. Nakuwasha moto. Nakuwasha moto. Nakuwasha moto. Nakuwasha moto. Nakuwasha moto. Nakuwasha moto.
Kwa jina la Yesu. Hey! Wanawake njoo, njoo wanawake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Shemasi mwanamke njoo. Kwa jina la Yesu. Hey! Aya, nenda, tumekuona. Tumekuona, ondoka. Nenda! Kwa jina la Yesu. Hey! Aya, ondoka, ondoka. Rebebebebe sekerebe. Kora bosaya bosaya. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika hapa kwa damu ya Yesu. Hakuna uharibifu. Kuna kitu kitazaliwa hapa. Hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna chochote kitakachofanyika. Na kutabiria utazaa, utanyonyesha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusimame wote. Sogea. Wale wa binti zake na Yohana wako wapi? Wa Yohana. Njoo. Njoo usimame badala ya mama yako, mama Yohana. Shika tumbo lake, shika tumbo lake, hivyo shika tumbo lake. Sawa? Sawa? Shika tumbo lake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mama Shegi, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, nakamata tumbo lako huko uliko kwa imani, binti amesimama badala yako. Katika jina la Yesu, chochote ambacho kimezuia, chochote kimeleta uharibifu,
Nakipiga kwa jina la Yesu.
Karaboseke.
Kwa jina la Yesu Kristo. Napiga uharibifu wote katika jina la Yesu. Karabosaka. Kwa jina la Yesu.
Mama Shegi,
Natakasa tumbo lako. Kilicho ndani nakitakasa kwa jina la Yesu.
utazaa mtoto, utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu. Ramasakarabosiki bosiki. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Valentina, nakufunika kwa damu ya Yesu. Na kilichoko ndani ya tumbo lako nakifunika kwa damu ya Yesu. Atazaliwa mtoto, utanyonyesha, atakuwa, utazaa salama, utakuwa salama wewe na mtoto wako.
Katika jina la Yesu.
Utakuwa salama. Chochote ambacho kimepandwa ndani na king'oa,
Nang'oa mapando. Mapando nang'oa. Mapando nang'oa. Nang'oa mapando.
utaenda. Nenda. Ondoka, ondoka mwenyewe. Nenda mwenyewe. Ondoka mwenyewe, ondoka. Nenda mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Mahali ulipojificha na kusaka ulipo, na kusaka ulipo, na kusaka ulipo, na kusaka ulipo kwa damu ya Yesu. Na kusaka mahali ulipo katika jina la Yesu. Umefunikwa kwa damu ya Yesu. Umefunikwa kwa damu ya Yesu. Utakuwa salama wewe na mtoto wako katika jina la Yesu. Mwita yuko wapi? Mwita. Mwita yuko wapi? Mwita. Mwita ameondoka. Sijamwona Mwita. Yuko wapi Mwita? Baba Lydia. Hayupo. Jirani yake na Mama Lydia. Njoo hapa. Yeyote aje hapa. Njoo sana baada ya Mama Lydia kwa imani. Shika tumbo lako. Tunamwombea Mama Lydia hapa. Sawa? Katika jina la Yesu, Mama Lydia, natakasa tumbo lako katika jina la Yesu. Kilichoko tumboni mwako kimebarikiwa. Utazaa salama, utakuwa salama na mtoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Na kutakasa kwa damu ya Yesu. Mamlaka zote za kuzimu zilizoko ndani kwa jina la Yesu.
Nazipiga
Korabosaya bosaya.
kwa jina la Yesu.
Yesu.
Na kufunika kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti ya mama, hakuna mauti ya mtoto. Kwa
Jina la Yesu utazaliwa mtoto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Simama kwa badala ya Selina. Selina, mahali ulipo, natakasa tumbo lako, hautakufa Selina, wala mtoto wako hatakufa. Kamateni huyo
Katika jina la Yesu Kristo. Selina uko salama, mtoto wako yuko salama. Mamlaka zote za kuzimu hazina nafasi kwa jina la Yesu.
Utajifungua salama Selina, utakuwa salama miezi 9 iliyo kamili katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, badala ya Teresia, Teresia na mimba yako imesimama hapa na kutakasa Teresia, hautakufa wala mtoto wako hatakufa. Teresia, utazaa, utazaa salama, utakuwa salama wewe na mtoto wako katika jina la Yesu. Teresia, na kutakasa, tumbo lako limetakaswa, utazaa, utanyonyesha.
Mamlaka zote na mipango ya shetani haina nafasi kwako kwa jina la Yesu.
Teresia, uko salama katika jina la Yesu Kristo. Karaboseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Karabosaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya makamanda kikosi kazi, nenda kazieni, katika kemeni kule nyinyi mpaka afunguliwe. Ameshafunguliwa huyo Yusufu. Tembe naye, nendeni naye kule, kashafunguliwa. Nendeni mkaongee naye kule. Namshukuru Mungu, mnamwombea. Endelea kutia nguvu.
Katika jina la Yesu
Umefunguliwa. Umewekwa huru katika jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu nakubariki, nakutukuza, na kulihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya ibada njema. Sifa na utukufu vinarudi kwako katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu atubariki sana. Wale kikosi kazi wale, tutaonana, asiondoke mtu, lakini nitaomba nionane na wageni hapo dakika chache, alafu viongozi ndio muendelee. Mungu awabariki sana. Amen. Kikao cha harusi.